Ni sehemu ya 5 ya simulizi inayoitwa Makaburi ya Watu wa Kale. Ninayekusimulia simulizi hii naitwa Uncle J. Napatikana Instagram, andika kwa Kiswahili, yaani Uncle J. Basi karibu tuweze kumaliza simulizi hii iliyoandikwa na mwandishi mahiri Amani Kigoe. Hii ni Simulizi Mix. Alionekana Mwajuma na yule dereva Liuma walifanikiwa kuingia kwenye gari. Na wakati Mwajuma anataka kuingia kwenye gari, alifanikiwa kumwona yule mlinzi akiwa anachukua koleo lake kuashiria ya kwamba kazi yake inataka kuanza. Maana usiku nao ulikuwa umekwisha ingia. Waliingia kwenye gari na dereva Liuma akakamata funguo kisha akaingiza kwenye swichi ili kusudi awashe na waondoke. Wakati huo wenzao waliochagua kubaki walikuwa wanarudishwa ndani mpaka kesho asubuhi ndipo waanze safari ya kurudi mjini. Washa gari, washa gari na wewe, lakini wapi? Gari iligoma kuwaka kabisa na kumfanya dereva yule abaki na shangaa. Au mafuta yameisha? Aliuliza Mwajuma. Hapana. Mafuta yapo ya kutosha kabisa. Sasa shida nini? Hata sijajua. Dereva alijibu huku akijaribu tena kuliwasha gari. Wakiwa wanaendelea na zoezi la kuwasha gari, mara wakamwona Maimuna amekaa kwenye kiti cha pembeni mwa dereva, akiwa anamtazama dereva Liuma huku akitabasamu. Nimewapa nafasi ya kuondoka kwa sababu nyie ndiye kizuizi cha kufanya mambo yetu. Maimuna aliongea huku akimtazama dereva Liuma usoni. We ni nani? Na unataka nini kwetu? Mimi ndiye malkia wa Made Historical Site, mji wa maajabu, na kila mwanadamu anaingia huku basi hajawahi kutoka salama. Hakuna mlango wa kutokea. Kama ukifanikiwa kuingia humo, hakuna mlango wa kutokea. Haiwezekani, Mwajuma alidakia. Mnamwona anachokifanya yule mlinzi pale? Alizungumza Maimuna akiwa anamtazama yule mlinzi anayehangaika kupiga vichwa vya watu ardhini. Wote wawili walimtazama mlinzi huku akiwa anashangaa kwa sababu walishaona anachokifanya, lakini walikuwa hawajui kwa nini anafanya vile. Nadhani mpaka kufikia kesho muda kama huu, nyie na wenzenu mtakuwa mnafanywa vile kwa ajili ya kutoa sadaka ya milele, na zile damu ndizo zitakazofanya mji huu uwe unaonekana na kufutika kwenye ramani kama tunavyotaka sisi. Hakuna aliyetamani kuzungumza zaidi ya kukaa kimya, huku akiwa anashangaa, maana walikuwa wanaona mambo ya ajabu. Na wakati huo sasa kwenye ule msitu wa makaburi walianza kuonekana watu wale wafu waliofufuliwa. Walizidi kusonga mbele kuja karibu na ule mjengo waliopo kina Beni. Chaguo ni la kwenu, mrudi kupambana ili kuwaokoa wenzenu, ama kufia hapa mkitaka kuondoka kurudi mjini. Alizungumza kile kiumbe Maimuna, kisha kikapotea. Mwajuma pamoja na dereva Liuma walibaki wanatazamana wasijue wafanye nini. Dereva yule alipojaribu kuwasha gari, lakini gari ilishindikana kuwaka kwa sababu gari iliendelea kugoma kuwaka. Walitulia kwa muda, na ndipo walipohisi upepo mkali ukianza kuvuma kwenye lile eneo, huku mlinzi yeye akiwa hana habari na upepo huo. Aliendelea na kazi yake kama kawaida yake inapofika usiku. Ule upepo ulikuja hadi lilipo gari na kulivamia. Sindo akasema wafumbe macho. Ila wanafumba macho akajikuta wapo ndani ya lile jengo alilolala jana yake, lakini wakiwa kwenye chumba kimoja kilichokuwa kama store na masanduku mengi yakiwa yamezagazaga. Hey, imekuwaje? Hata sielewi, Mwajuma alimjibu yule dereva huku akiwa na hamaki na kushangaa yale mazingira walikutana nayo kwenye hiko chumba.
Walitulia kwa muda, ndipo walipoanza kuona kama mwanga kwenye ukuta. Walipotazama kwa umakini, wakaja kuona kiumbe cha ajabu kikianguka mbele yao. Kila mmoja alishtuka na kusogea pembeni, maana kilikuwa ni kitu cha ajabu mbele ya macho yao. Alikuwa sio mwingine bali ni yule kiumbe aliyetoka kwenye mti baada ya Mwajuma kwenda kuchota maji siku ambayo gari yao iliharibika njiani. Yule kiumbe alibaki kumtazama Mwajuma huku akiwa anajishika kichwa chake, na wakati huo Mwajuma na yeye akiwa anarudi nyuma.
Usiogope, maana wewe ndio uhai wangu.
Kile kiumbe kilizungumza huku akiwa ananyanyua uso wake kumtazama Mwajuma. Mwajuma alibaki kutazamana na dereva, maana hawakuwa wanaelewa kinachoendelea juu ya kile kiumbe. Dereva ikabidi aulize, wewe ni nani?
Mimi ni mti wa uzima.
Mti wa uzima? Mwajuma aliuliza.
Ndio, mimi ni mti wa uzima, na maisha yangu yalikuwa yanategemea msaada wako uliokuwa umetabiriwa miaka mingi iliyopita. Ilitabiriwa kwamba utakuja kunifungulia kwenye jela nitakayokaa karne nyingi, na kweli jana hilo swala limetokea.
Naam. Sio Mwajuma wala yule dereva aliuma. Kila mmoja alikuwa anashangaa yale maneno. Maana Mwajuma mwenyewe hakuwa anaelewa hiko kitendo amekifanya wapi na alichokifanya, bila kujua kama amemfungulia mtu jela aliyekaa miaka mingi iliyopita. Bado sijakuelewa unamaanisha kitu gani?
Ulipochota maji kwenye ule mto ndio ulinifanya mimi niwe huru na kunitoa kwenye hiko kifungo. Jana uliteka maji kwenye mto kwa ajili ya gari yenu, na maji mengine mnayo kwenye gari, na ndiyo yatakayowafanya mtoke mkiwa hai kwenye eneo hili.
Mwajuma na yule dereva ilibidi watulie kimya huku akimtazama yule kiumbe aliyekuwa anazungumza na mwili wake ukiwa kama magome ya miti.
Mimi ndiye yule niliyetokea kwenye ndoto hata kabla ya kuanza safari kuja kwenu huku mji wa Medi, na ndiye nilikuwa nakuita kwenye ule mti uliokuwa kando kando ya mto.
Una maana ndoto zote nilizokuwa na wote ulikuwa ni wewe?
Ndiyo, nilikuwa ni mimi nikijaribu kukukumbusha kwamba unatakiwa kuja kunikomboa.
Naam. Kila mtu alitulia na Mwajuma ndipo alipoanza kupata mwanga wa yale yaliyokuwa yakimtokea ama zile ndoto alizokuwa anaziota kila mara. Sasa unatusaidiaje ili tuweze kutoka salama mahala hapa?
Ni kazi kubwa inayohitaji ujasiri wa hali ya juu.
Naam. Usiku ulizidi kuingia na walionekana watu wote waliotaka kubaki wakiwa mezani wakipata chakula pamoja na Maimuna aliyekuwa anawasimulia baadhi ya historia ya mambo ya kale yaliyowahi kutokea kwenye mji huo wa Medi Historical Site. Watu walikuwa wanakula na akili zao zikiwa kama zimebadilishwa kidogo, maana walikuwa wanakubali kila atakachokisema Maimuna. Kiufupi walikuwa wamerogwa kwa kupuliziwa moshi mweupe ambao mtu yoyote ukikupata basi lazima akili yako ipumbazike. Lazima upumbazwe. Leo nadhani mnapata shuhudia ulimwengu wa pili wa mji wa Medi Historical Site. Maimuna alizungumza akiwa na tabasamu na mkononi mwake akiwa amekamata glasi ya maji. Kila mtu alikuwa ametulia akitazama na kusikiliza atachokizungumza bibie Maimuna aliyekuwa ndiye kila kitu kwenye hiyo ngome ya Medi Historical Site. Waliendelea kula na kunywa, na huko nje wale wafu walionekana kuzidi kusogea kwenye mji waliopo wageni toka mjini. Na mlinzi kama kawaida yake alikuwa akiendelea kufanya kazi yake ya kupiga vichwa vya watu waliokwisha tolewa sadaka kwenye ule mji wa Medi Historical Site. Na wakaribisha kwa mara nyingine tena, karibuni kwenye mji wa Medi. Kisha mwanamke akasimama huku akinyanyua sasa kombe lingine lililokuwa limejaa damu bila wale wanafunzi na walimu kujua kwamba kuna damu ndani ya kile kikombe. Alinyanyua hewani ule mkono wake uliokuwa umeshika kikombe cha damu huku akizungumza maneno aliyokuwa anayejua yeye, kisha taratibu upepo ulianza kupuliza kwenye lile eneo na kuwafanya sasa waanze kushangaa.
Kila mmoja akawa anajiuliza ni kitu gani kilichokuwa kinataka kutokea kwenye lile eneo, maana ulikuwa ni upepo wa ghafla sana ambao haukutarajiwa kutokea kwa muda ule. Wakiwa wanajiuliza kulikoni, mara kundi kubwa la bundi likaanza kuvamia ile meza na kuwafanya sasa waanze kuhamaki, na kila mmoja alinyanyuka kwenye kiti chake huku akipiga kelele. Hakuna aliyeamini kwa kile alichokuwa anakiona kwenye ile meza, maana walikuwa ni bundi, walikuwa katika makundi makundi, na walikuwa wakitua mezani wanapiga kelele na macho yao yalikuwa yanatisha kuwa makubwa. Basi aliwafanya watu waogope sana. Sasa kizaazaa kikawa kimewaka kwenye ile jumba, na hiyo yote ilikuwa ni njama ya mwanamama Maimuna, ili mradi tu watu wapoteane. Na kweli kila mmoja alianza sasa kutafuta njia ya kwenda kuokoa maisha yake, kwa sababu walionekana wale bundi wakisakama watu, na ulikuwa ukikaa vibaya basi wanakujeruhi kwa kutumia midomo yao sambamba na kucha zao. Hakuna njia nyingine ya kuokoa maisha yao zaidi ya kukimbia kwa kusambaratika kwenye ile meza. Na hakuna hata alitamani kumkumbuka rafiki yake, kwa sababu kila mmoja hakutamani kufa. Ndipo baada ya dakika chache meza nzima ilikuwa nyeupe na hapakuwa na mgeni hata mmoja alionekana kubaki zaidi ya Maimuna na Asma. Walikuwa na tabasamu muda wote, kwa sababu kila walichokuwa wanakitaka ndicho kilichokuwa kimetokea kwenye ile nyumba. Taratibu Maimuna alishusha kile kikombe chake chenye damu, kisha akaanza kunywa mafunda kadhaa, huku akiwa ameyatoa macho yake mithili ya mtu aliyeona kitu cha kutisha ama jini lililokuwa linataka kumtoa roho yake. Baada ya kunywa ile damu, alishusha kikombe mezani, kisha akatulia, na taratibu macho yake yakaanza kubadilika rangi na kuwa ya manjano, huku akizungukwa na kiini chekundu, na hata mwili wake nao ulianza kubadilika na kuwa kama wenye manyoya. Mwanadada Asma alibaki kumtazama tu, na baada ya muda mwili wa Maimuna ulibadilika kabisa na kuwa kiumbe cha ajabu cha kutisha. Maana haikueleweka kama yeye ni binadamu ama ndege au mnyama, maana alikuwa ana mikono mirefu. Alikuwa na mikono mirefu iliyokuwa imeunganishwa na mwili wake kwa upande wa mbavuni kwa kutumia ngozi laini mithili ya mabawa ya ndege, na hata kwenye viwiko vyake kushuka hadi kwenye viganja yalionekana manyoya kama mabawa yaliyomfanya aanze kuelea hewani kama ndege. Alikuwa na sura mbovu iliyokuwa inatisha na makunyanzi kila kona, kiasi kwamba aonekane kama kinyago fulani hivi. Miguu yake ilionekana kupungua na kuwa midogo mithili ya miguu ya nyuma ya mnyama afahamikaye kama fisi. Alielea juu ya meza huku akimtazama Asma na kumpa ishara ya kunywa ile damu. Bila kuchelewa, mwanadada Asma naye akanywa, na baada ya muda hata alibadilika, lakini hakuwa kama Maimuna. Asma alibadilika na kuwa mwenye sura mbaya kikatili, huku akiwa na mwili wake ule ule, japo ulimi wake muda wote ulikuwa uko nje. Ulikuwa ukitiririsha udenda kwa sheria kwamba anahitaji kufanya tukio baya muda wowote ule. Sasa ni muda wa kutoa sadaka, na lazima hili swala letu likamilike. Hakikisha hakuna mwanadamu yeyote anayetoka salama kwenye huu mji, na hakuna mwanadamu yeyote anayetoka salama kwenye huu mjengo. Maimuna alizungumza akiwa anampa maelekezo Asma aliyekuwa ameinamisha kichwa chake mbele yake. Sawa Malkia, aliitikia Asma, kisha akapotea huku akiacha vumbi jepesi likipepea hewani na kumfanya Maimuna abaki akitabasamu. Haukupita muda hata yeye Maimuna alipotea kwenye lile eneo bila kujua ni wapi alipokuwa amekwenda. Ila sasa walianza kuonekana wafu wakiingia ndani ule mjengo na wengine wakiwa wanazidi kutapakaa nje ya nyumba. Kwanza tu yule mlinzi alipowaona ilimbidi atupe koleo lake na kutafuta njia kukimbilia ndani, maana ilikuwa sio balaa la kawaida kwa hao wafu kupambana nao, na walikuwa hawaelewi kitu kipindi wanapokutana na mtu. Wao walichokuwa wanajua ni kuua tu. Walianza sasa kuifanya kazi yao kwa kuwanyofoa nyofoa kila maiti iliyokuwa inataka kutoka ardhini. Walianza sasa kufanya kazi yao kwa kuonyofoa kila maiti iliyokuwa inataka kutoka ardhini kwa wale waliotolewa sadaka kwenye ule mji, na kufanya damu ianze kusambaa kwa kasi zaidi, na hata swala zima la kafara lianze kuwa jepesi kwenye ule utawala wa mji wa Medi Historical Site, mji wenye makaburi ya watu wa kale. Kizaazaa sasa kikawa kimehamia ndani ya mjengo.
Na walipoingia wafu, waliingia wa kutosha, milango yote na madirisha yalijifunga kwa sheria. Sasa hakuna mtu atakayetoka salama kwenye hiyo nyumba. Hata kuwafanya sasa waliokuwa wanang'ang'ania kubaki kwa usiku mwingine wajute na kujilaumu ya kwamba wamewaponza wenzao. Picha kwanza linaanza, taa zote zikazima na giza likaanza kuchukua nafasi yake, huku hata hali ya utulivu ikiongezeka na ukimya ulizidi kutawala, na hata mtu akisema aheme ama awaze tu kimoyomoyo, basi anasikika na mtu atakayekuwa karibu yake. Alionekana Dula akinyata na kutafuta njia kutokea, huku akihangaika kuwasha tochi aliyochukua kwenye gari baada ya dereva Liumo kuiacha vibaya. Aliendelea kuhangaika nayo ile tochi, mara ikaanza kuwaka na kuzima. Ile inawaka kwa mara ya pili, akajikuta uso kwa uso akikutana na kiumbe cha kutisha sana kikiwa kinamtazama, huku kimechama mdomo wake na udenda ukiwa unamwagika kwa uchu. Dula akajikuta anapiga kelele huku tochi nayo ikazima na kumfanya sasa azidi kuchanganyikiwa, kwa maana alijua amekwisha kwa jinsi alivyokuwa amekiona kile kiumbe. Dula akiwa anahangaika kukiwasha tena kile kitochi, kiumbe kile kikasikika kikifoka na kama kifanya michakacho kumtafuta yeye. Mara ghafla kikasikika kishindo na kujikuta Dula akishikwa kwenye bega lake na kuanza kuchanwa kwa kucha kali za ule kiumbe na kumfanya pige kelele Dula, akilazimisha tochi kuwaka. Ahmadi. Ile taa inawaka uso kwa uso, akakutana na Beni akiwa ameshika chuma, huku naye akiwa na hofu ya hali ya juu sana. Wote walijikuta wakipiga kelele kwa kuogopana, maana walikuwa bado hawajatambuana. Kidogo akaacha kupiga kelele na kubaki wakitazamana, huku kila mmoja akiwa na hema kwa uoga na kijasho kikiwa kinamtiririka, kuashiria kazi nzito na ndio kwanza wameianza usiku huo, na kila mmoja akiwa anatetea roho yake ili apate kutoka salama kurudi nyumbani kwao. Asante Mungu, alisikika Ben akimshukuru Mungu wake, huku akishusha pumzi baada ya kumtambua ni Dula. Wengine wako wapi? Dula aliuliza. Hata sijui, nimejikuta tu niko hapa. Dula alimulika chini sakafuni, akaja kugundua ya kwamba kile kiumbe cha kutisha ambacho ni baadhi ya wale wafu waliofufuliwa kwenye makaburi ya watu wa kale waliofanikiwa kuingia kwenye lile jengo. Tunafanyaje sasa ili tuweze kutoka hapa? Beni aliuliza akiwa na yeye akitazama kile kiumbe kilichokuwa kimelala pembeni yao. Cha kwanza ni kujua tupo wapi. Nadhani itatusaidia kuweza kutoka kwenye hili jengo. Na wenzetu, acha kuwafikiria watu wasiokufikiria kwa sasa. Dula aliongea akiwa anamulika upande wa pili kwenye ukuta. Njia ile pale, Dula aliongea huku akimtaka mwenzake amfuate. Wakiwa wanaanza kupiga hatua kwenda walikokuwa wameiona njia, mara akaanza kusikia sauti ya msichana akilia. Walisimama kisha wakageuka nyuma kutazama sauti inapotokea, ndipo walipomwona Shu akiwa amekaa chini amejikunyata kwenye ukuta huku ameinamisha kichwa chake. Waliweza kumgundua ni Shu kwa sababu nguo alizokuwa amevaa ndizo zilizomtambulisha na kuwafanya wasimame na kumtazama kwa umakini. Shu. Shu hakuitikia. Cha zaidi alizidisha kilio na uso wake akiwa ameinamisha chini, huku amejikunyata kama mtu aliyekuwa anaumwa tumbo. Ilibidi sasa Beni na Dula waanze kumsogelea Shu, lakini Dula usoni alionekana kuwa na mashaka, kisha akasimama na kumzuia mwenzake kwa kumshika mkono. Dula, niache. Anahitaji msaada wetu, kwa nini unanizuia? Tulia kwanza Beni, usijifanye una kielele, utakwenda na maji. Dula alizungumza na kumulika ukutani. Wakati wanaendelea kubishana, mara wakasikia kishindo juu ya dari, na waliposema watazame na kumulika juu, nako kikaonekana kitu kilipita kwa kasi, na ile wanakuja kumtazama Shu wakabaki wametumbua macho, maana hakuwa Shu bali lilikuwa ni jini lililokuwa limewatega ili wamsogelee wafanye kitu mbaya. Aliwatega tu. Yule jini alianza kuwachachafya, maana alikuwa na nguvu za hatari. Walikuwa wamebaki wameduaa na macho yao wakiwa wameyatumbua, Huku akizidi kuona maluelue, maana yule jini alikuwa akihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tena kwa kasi kabisa na kufutika. Hakuna aliyeamini. Hakuna aliyeamini kwa kile alichokuwa nakiona, maana kilikuwa ni kitendo kisicho cha kawaida. Ili wasema wapate njia kutokea haraka, jini alinyosha mkono wake kwenye ule mlango waliokuwa wanataka kupita wao, na mlango ukajifunga, na Beni aliyekuwa mbele akajikuta akijibamiza na kuanguka chini. Dula alipotaka kumsaidia mwenzie haraka haraka, yule jini kwa umbali alikuwa amesimama pale pale akanyanyua mkono wake, kisha akaupeleka pembeni kwa kasi na kumfanya Dula huko aliko anyanyuliwe hewani na kwenda kuangukia upande uliokuwa umekwenda ule mkono wa yule jini. Moja kwa moja Dula alikwenda kutoka kwenye ukuta na tochi ikamwanguka. Tochi ikaseleleka kwenda karibu na yule jini. Sasa kimbembe kikawa ndiyo kama kinaanza. Maana yule jini aliponyosha kidole ile tochi, pale pale tochi kapasuka kioo na kuzima, na giza nene likatanda mule ndani. Ukimya ukatawala. Huku jini alisikika kutembea taratibu kumsogelea Dula alipokuwa amedondokea. Akasikilizia maumivu ya mgongo wake. Taratibu Dula alihisi anafuatwa. Alijikaza na kuanza kutambaa kwenda upande ambapo ndipo alipokuwa amejilaza Beni. Naye akasikilizia maumivu ya kichwa chake baada ya kujigonga kwenye mlango uliojifunga kwa kasi ya ajabu. Shh, nyamaza. Dula alimtaka Beni asipige kelele baada ya kuguswa na yeye. Tuko wapi? Bado tupo kwenye kile kile chumba. Wakati wanazungumza, mara wakajihisi wananyakuliwa hewani bila kuona mtu aliyewashika, na ile wanakuja kuanguka chini wakajikuta wako porini. Na kwa haraka haraka wakaja kugundua ya kwamba wako kwenye msitu ambao ndio njia kuelekea kwenye yale makaburi ya watu wa kale. Usiku ulikuwa unazidi kutanda na giza nalo lilikuwa linazidi kukomaa, maana huko nje ndiko kulikokuwa kama kuna afadhali, maana ndani jumba zima lilikuwa giza tupu. Na hata hivyo Waswahili wanakwambia siku ya kufa nyani miti yote huteleza, na ndicho kilichokuwa kinawakuta wakina Beni. Maana licha ya kuwa nje kuna mwanga mbala mwezi, lakini bado hali ya kutisha ilikuwa inaendelea kuwakamata kwenye mioyo yao. Naam, tukirudi ndani ya nyumba ambayo ilidhaniwa kama jehanamu ndogo ama kaburi, watu walikuwa bado wanateseka kwa sababu mambo yalikuwa magumu sana kwao. Hakuna aliyekuwa anajua nje iko wapi, maana giza lilikuwa linazidi kutanda kila sehemu na kila dakika zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele. Alionekana Madam Salma akiwa anahangaika kutafuta njia kutokea, maana hata yeye hakujua ni wapi alipokuwa, na kimoyo kikawa kinazidi kudonda. Licha ya kuwa anajifanya mbabe anapokuwa shuleni na kwa mpenzi wake, lakini kwenye huo mjengo alijikuta akiwa mpole kweli kweli, akiwa mwoga, huku akiwa haamini kwa kile kilichokuwa kinaendelea muda huo. Alizidi kuhangaika Madam Salma, huku akizidi kumulika kwa kutumia tocha simu yake. Lakini akiwa anaendelea kumulika na kutafuta njia, akajikuta anamulika kwenye mafuvu ya vichwa vya watu yaliyokuwa yamejazana kwenye hiko chumba. Alipiga kelele Madam Salma. Alipiga kelele huku akirudi nyuma kwa kasi kutokana na uoga aliyokuwa nao. Wakati anajiuliza kuhusiana na yale mafuvu, mara ilianza kuonekana mishumaa mikubwa iliyokuwa imewekwa ukutani ikiwaka kwa kasi na kumfanya hata Madam Salma mwenyewe ashtuke kwa uoga. Alikuwa akitazama kila kona huku anatetemeka, maana hakujua ni nani aliyefanya ile kazi ya kuwasha ile mishumaa, maana ilikuwa ni maajabu kwake. Sasa wakati anamaliza kuitazama ile mishumaa, ndipo aliposema tazame chini. Ghafla alijikuta akipiga kelele baada ya kuona mifupa ya mbavu na mabaki mabaki ya miili ya binadamu. Mabaki yalikuwa yamezagaa chumba kizima, huku kukiwa kuna masanamu ya ajabu, masanamu ya kutisha yaliyofanya Madam Salma azidi kuogopa na kutamani kulia, lakini alishindwa na mwili mzima uliendelea kumtetemeka. Madam Salma, Madam Salma, ilisikika sauti nzito ikimuita. Alianza sasa kuhaha kwa kugeuka kila sehemu kuona kama ataweza kumwona anayemuita, lakini wapi?
Kwanza alikuwa anajikuta yuko peke yake kwenye kile chumba, huku mifupa na yale masanamu yakizidi kumtazama, yakawa kama anamzomea hivi. Sauti iliendelea kumuita Madam Salma na kumfanya sasa azidi kuchanganyikiwa. Mwanamke wa watu aliona sasa kifo kilikuwa hiki hapa mbele yake. Wewe ni nani? Alijikaza kuuliza huku akiwa anatetemeka. Mimi ni hitimisho la maisha yako. Hitimisho? Ndio. Na ndio maana uko hapa muda huu. Ile sauti iliendelea kuzungumza. Madam Salma aliposikia kwa umakini akaja kugundua ile sauti inatoka kwenye sanamu moja lililokuwa mbele yake. Alikazia macho lile sanamu kwa muda, lakini ghafla kaanza kuhisi kama mishumaa inaanza kuzima mmoja baada mwingine. Hiko kitendo kikawa kinazidi kumtia mashaka sana moyoni, maana alijua pindi itakapozima mishumaa yote basi atafanywa kitu kibaya na kupoteza maisha yake. Akiwa anajiuliza huku anatafuta njia kutokea, mara akasikia kelele zikitokea upande wa pili, na ile aseme atege sikio vizuri, mara akaona watu wawili wakianguka na kwenda kutoka kwenye mifupa iliyokuwa chini. Puh! Kishindo kikasikika na kumfanya Madam Salma shtuke, huku akiwatazama kwa umakini, maana aliona kama maajabu kwa wale watu kuanguka kutokea juu. Na kila alipokuwa anatazama juu alikuwa haoni tobo wala nafasi ya wale watu kushuka. Alichokuwa anakiona yeye ni dari tu, ilikuwa imejengwa kwa mawe na hapakuwa hata na nyufa. Alipotazama vizuri akaja kugundua ni Boni pamoja na Flora, na wote wakiwa wamechakaa kuashiria huko walikokuwa wametoka kulikuwa kuna balaa na kasheshe nzito sana. Ile wananyanyuka alionekana Boni akivuja damu mbavuni, na alipojitazama akaja kugundua ya kwamba amechomwa na mfupa mbavuni na kusababisha jeraha. Haraka haraka Flora alimuwai na kuchukua mtandio wake uliokuwa ameufunga kwenye nywele zake na kwenda kulifunga lile jeraha, huku akimtaka jitahidi, maana mapambano ndio kwanza yameanza. Kwa upande wake Madam Salma kidogo alishukuru baada ya kuwaona wanafunzi wake, maana alijua yuko peke yake. Wengine wako wapi jamani? Aliuliza Madam Salma. Hatujui, ila nadhani watakuwepo kwenye huu mjengo, Boni alijibu akiwa anaugulia maumivu yake. Walitulia wakitazamana huku akiwa wanashangaa lile eneo, lakini hata kabla hawajakaa sawa, mara wakaanza kuona kama ukuta unatetemeka na kuanza kuweka nyufa. Ila hawajakaa sawa, mara ukuta ukaachia na upande wa pili ukameguka. Upande wa pili kukaonekana, na walipotazama kwa makini wakaja kujua ni msitu ndio uliokuwa mbele yao. Wakatazamana kwa muda huku akiwa kama wanaulizana watoke ama wabaki ndani, lakini Boni alionekana kuanza kutoka na wenzake wakiwa wanamfuata nyuma. Hali ya hewa iliendelea kuwa ngumu ndani ya nyumba, maana kila mtu alikuwa anaendelea kutaabika kutafuta njia kutoka nje ili apate kuokoa roho yake. Alikuwa sio mwingine bali kijana aliyekuwa anaitwa Erasto, akiwa ametulia akajificha kwenye kona ya ukuta, huku akiwa anasikilizia kelele za msichana aliyekuwa analia kuomba msaada. Wakati ametulia akisubiria kuona ni nani, mara akaanza kuona moshi mweupe ukitoka sakafuni na kumzunguka taratibu kuja juu usawa wa kiuno chake. Alitulia kama maji yaliyokuwa mtungini, na taratibu ule moshi ulipomfikia usawa wa kifuani, alianza kuona taswira ya mtu kwenye ule moshi, huku ukiwa unazidi kumzunguka. Huku ukiwa unazidi kumzunguka, hakuna njia kutokea kwenye huu mdomo wa ajabu. Ile taswira ya mtu ilikuwa imetengenezwa kwenye ule moshi ulikuwa ukizungumza hayo maneno, huku ukiendelea kumzunguka Erasto. Erasto wa watu alibaki kutulia huku akihofia na kutetemeka miguu, maana kifo nacho kilikuwa kiko karibu yake. Wakati ametulia na ule moshi ukiwa umemfikia usoni, mara zile kelele zikazidi kuja kwa upande wake. Hata kabla hajajua ni nani, mara akasikia kishindo na ukimya ukapita. Hata ule moshi na wenyewe ulionekana kushtuka baada ya kusikia kile kishindo.
Mara kelele zikaanza kusikika tena, na baada ya muda akaonekana Shu akikimbia na kupita alipokuwa amesimama Erasto na ule moshi. Lakini hata kabla Shu hajafika mbali, akaonekana akipaishwa hewani na kuanguka chini kama furushi la mwizi. Ule moshi ukaachana na Erasto kisha ukaenda mahali alipokuwa ameangukia Shu. Kidogo sasa uheni kapatikana kwa Erasto na kujikuta sasa akijitengeneza nguo yake. Lakini hata kabla hajamaliza, mara akaonekana kiumbe kingine kikija, huku kikiwa kina mikono mingi, huku akiwa anatembelea miguu utasema buibui. Erasto alitulia huku akiwa anamshangaa yule kiumbe aliyekuwa anajisogeza mahali alipokuwa amelala Shu. Alionekana yule kiumbe akiinua miguu yake ya mbele na kutaka kumchoma nayo Shu, lakini haraka sana Erasto akamwahi na kumvuta, na ile miguu ikaenda kuchoma chini kwenye sakafu mpaka ikapasuka vipande vipande. Sasa wakawa na kazi ya kumbana na huyo kiumbe, maana hata ule moshi wenyewe taswira ya binadamu uliamua kusambaa na kupotea kuonyesha kwamba mahala hapo hapafai tena. Wakiwa na ushauriana nini cha kufanya, mara Erasto akapokea kibao kimoja cha haja na kwenda kuangukia ukutani, huku akiugulia maumivu makali sana. Lakini mtoto wa kiume mbele ya msichana hakutaka kuonekana ni dhaifu. Alijituma ili kuonyesha hata yeye yuko vizuri na anaweza kupambana na sio kufa kizembe. Alichukua chuma kimoja kilichokuwa pembeni yake, kisha akakirusha hadi usoni mwa yule kiumbe aliyekuwa amemgeukia Shu ili aende akamalize kazi yake. Kile kiumbe kilimgeukia Erasto kwa hasira na kuanza sasa kumfuata kwa kasi, huku Erasto akiwa anakimbia kwenda upande wa pili ambapo yeye aliona kama kuna msaada zaidi. Nenda upande ule wa kushoto, aliongea Erasto. Aliongea kwa sauti kwa kumpa maelekezo Shu, huku yeye akiwa anakimbia kwenda upande mwingine. Shu akaona isiwe tabu, akaanza kufuata maelekezo ya Erasto, maana hata yeye alikuwa hajui ni wapi ataweza kupata njia kutokea kwenye hilo eneo. Huku Shu akiwa anafika kwenye lile eneo aliloelezwa na Erasto, huko nako Erasto na yeye akawa anafika kwenye ile eneo la msaada. Kisha akashikilia chuma kimoja kilichokuwa kimesimama kama nguzo. Alijizungusha kama mcheza sarakasi na kurudi upande wa pili, na yule kiumbe akaenda mazima mazima hadi dirishani na kwenda kupitiliza moja kwa moja mpaka chini. Kilisikika kishindo tu kuashiria kwamba kile kiumbe kilikuwa kimefika chini, na kelele za maumivu zilisikika na kumfanya Erasto kwenda kuchungulia. Lakini cha ajabu hakuweza kuona kitu zaidi ya vumbi zito, tena likiwa linakuja juu. Twende huko, Erasto alizungumza huku akiwa anamshika mkono Shu na kwenda kwenye ngazi moja zilizokuwa zinaonekana kushuka chini. Walianza kushuka ngazi huku akiwa wako makini na uoga ukiwa unawaongoza kila hatua waliokuwa wanaipiga. Walijitahidi kufika chini kabisa ule mjengo na kukutana na vitu vingi vikiwa vimehifadhiwa humo, na kuwa kama stoa ama sehemu ya kutupia matakataka ama vitu vilivyoharibika. Kulikuwa kuna mianga mishumaa iliyokuwa inamulika kila kona ya lile eneo na kufanya sasa wabaki kutazama kila kona kama wanaweza kuona njia ya kutoka kwenye hilo eneo au la. Vitu vilikuwa ni vingi na kwa haraka haraka walivyoweza kuviona kwa urahisi vilikuwa ni vibuyu, manguo ya askari ya kizamani na panga na majambia sambamba na mabaki ya vichwa vya watu. Ukutani na kwenye baadhi ya vitu kulikuwa kumezungukwa na matandabui kila kona, na matandabui hayo yalikuwa yanaonekana kabisa yana muda mrefu, kuashiria kwamba eneo hilo lina muda mrefu hakuna kiumbe chochote kilichoweza kufika humo. Walitulia na kusimama huku akiwa wanashangaa vile vitu. Walikuwa wanashangaa ile hali waliokutana nayo hapo. Kwanza vumbi lilionekana kubwa, zito kwa sababu ya kugandiana kwa muda mrefu bila mafanikio ya kufanyiwa usafi. Wakiwa wanashangaa wakaanza kusikia sauti ya mwanamke akiwa anacheka na huku ikiwa kama inazunguka kwenye kile chumba. Walianza sasa kupatwa na wasiwasi huku akiigoka kila upande. Walipokuwa naisikia ile sauti ya mwanamke aliyekuwa anacheka kwa furaha kuashiria kwamba amepata alichokuwa anakitaka. Shu ilibidi aulize, nani huyo? Aliuliza Shu kwa uoga sana akigeukia nyuma kutazama kwenye kuta. Hata mimi sijui nani. Ila tunatakiwa kuwa watulivu. Naona kuna kiumbe kibaya sana hapa, Erasto aliongea huku naye akiwa anaendelea kutazama kila kona kama Kama ataweza kumuona huyo mwanamke anayejichekesha bila sababu. Wakiwa wanajiuliza, mara alionekana panya akikatisha kwa kasi juu ya mafuvu ya watu, na pale pale akadakwa na uzi wa buibui, kisha akafungwa fungwa mwili mzima na kuanza kukaukiana mpaka ilipobakia mifupa mitupu na kuangukia chini sakafuni. Kukatulia kama vile hakuna kitu kilichotokea. Hali hiyo sasa iliwapa tahadhari wakina Shu ili wajue kama hilo eneo ni balaa tupo, hata kama mabaki ya binadamu wanayoyaona hapo ni kwamba alikufa kifo kama hiko. Erasto, tutatokaje hapa? Hata sijui. Huku akiwa anarudi nyuma na kumrudisha Shu. Mambo yalikuwa yanazidi kuwa mazito kwao kwa sababu kile kiumbe sasa kilianza kuonekana hadharani, na kumbe kilikuwa kimeganda juu ya dari, na alikuwa na sura ya binadamu wa kike, lakini mwili wake ulikuwa kama buibui, ama unaweza ukamuita spider kwa Kiingereza. Alikuwa akiwatazama kina Erasto waliokuwa wanarudi nyuma nyuma, kisha anacheka kicheko kikali na kuwafanya sasa washtuke na kumuona live kwa macho yao. Walimuona live kwa macho yao. Miguu ikawa haina nguvu tena, maana hawakuwahi kuona kiumbe kama hiko, na kilikuwa kikubwa sana kuliko hata wale buibui tuliowazoea kuwaona majumbani mwetu. Sasa taratibu akawa anashuka juu ya vile vitu vilivyokuwa vimetapakaa kwenye kile chumba. Rudi nyuma taratibu na upande ngazi kurudi juu, Erasto alimweleza Shu kwa sauti ya chini chini. Shu kwa papara zake akaanza kudandia ngazi kwenda juu, lakini haraka yule kiumbe akawa shamuona. Haraka akamtolea nyuzi zilizokwenda kumdaka mwili wake na kumtia hadi chini. Taratibu Shu alianza kuonekana akinyauka na kukaukiana mithili ya kuni kavu. Baada ya muda nyama za mwili za Shu zikaanza kupukutika na kuanguka chini hadi alipoanza kubaki mifupa. Erasto aliogopa sana na kujikuta akitumbua macho yake, na licha ya kuwa haamini kama kweli Shu ndio anafanyiwa kile kitendo cha ajabu. Ghafla akajikuta anapata akili ya kukimbia kukwepa zile ngazi kurudi nyuma, lakini akawa kama amechelewa. Maana yule kiumbe alimwacha Shu aliyekuwa mifupa mitupu na kwenda kuvunja ngazi na kumfanya Erasto aning'inie kwa kushika ngazi kwa mikono yake. Zilirushwa nyuzi kwenda kumkamata miguu, lakini mwanaume akanyanyua miguu yake na nyuzi zikapita zikaenda kukamata kwenye ukuta. Haraka akajibinua miguu na kwenda kushika ngazi, kisha haraka akajivuta na kwenda juu mwili mzima, na ila anafanikiwa kwenda juu huko nako nyuzi zikawa zimeshafika na kukamata ngazi ili kusudi ianguke. Lakini kwa bahati nzuri Erasto akawa amefika juu, na ile anafika kusimama, mara uso kwa uso akakutana na yule kiumbe wa mara ya kwanza alifanikiwa kumwangusha chini kupitia dirishani. Sasa akawa hana jinsi, maana huko chini yule buibui alikuwa anajivuta kuja juu, na huko nako juu kile kiumbe na yeye alikuwa anamfuata Erasto. Erasto kwa hasira akaona msinitanie, akakwepa kwa kujirusha kwenda pembeni, na kile kiumbe cha ajabu kilivyokuwa kinakuja mbele kikaelekea moja kwa moja chini na kuvana na buibui aliyekuwa na hasira. Huyu akiwa ameshatega nyuzi zake na huyu mwingine akiwa ameshachomoa mikono yake ya mbele ili amtoboe Erasto. Sasa wakajikuta wamejeruhiana wenyewe kwa wenyewe. Buibui akachomwa kifuani na yule kiumbe mwenye miguu na mikono mingi na yeye akajikuta anakaushwa kwa zile nyuzi, na wote wakiwa wanaanguka kwenda chini. Kikasikika kishindo baada ya wale viumbe wote wawili kutua chini kwenye yale manguo ya kizamani ya askari, pamoja na vumbi nalo likatimka. Erasto alijikuta akimkumbuka na Mungu wake kwa kufanya njia ya msalaba, huku akisimama na kuhema kama vile ametoka kukimbia mbio ndefu. Kasheshe kwa wengine ilikuwa inaendelea sasa. Ikawa zamu ya mwanadada aliyekuwa anaitwa Clara, na huyo hapo alipo alikuwa anajilaumu yeye mwenyewe kwa kutokusikia maneno ya rafiki yake aitwaye Mwajuma. Mwajuma alimweleza hata kabla hawajaamua kuja kwenye huu mji wa Medi Historical Site. Lakini Clara na wenzake wakawa bishi na kumwona kama mwenzao anawaonea wivu ya kwamba yeye hajapata sehemu ya kwenda kufanya project yao. Sasa kumbe mwenzao alikuwa anaoteshwa kweli, na kila alichokuwa anakiota ndotoni ndicho sasa hivi kinakuwa kinaanza kutokea kwenye maisha ya kawaida. Hakuna tena cha project wala research inayoendelea, na hakuna hata mmoja aliyekuwa anakumbuka makaratasi yao na vifaa vyao vilipo. Kila mtu alikuwa anahangaika kuokoa nafsi yake. Kwa bahati nzuri ya Clara, Yeye alionekana anatokea kwenye chumba alichokuwa analala yeye na shoga yake Mwajuma. Alionekana kwanza kuchungulia huku akitazama kila upande na kuona hali imetulia bila kumwona mtu yoyote, lakini mishumaa ndiyo iliyokuwa inawaka. Ilikuwa inawaka kwa kupepea kutokana na upepo uliokuwa unapuliza taratibu kwa kubembeleza. Clara alipoona kumetulia, akaamua kutoka kwa kutanguliza mguu wake wa kulia, huku akihema taratibu asije akasikika mihemo yake na mapigo ya moyo wake. Clara alifanikiwa kutoka hadi nje kwenye korido na kusimama huku akiwa anajiuliza aende upande gani. Lakini upande wake wa kulia akaonekana Asma amesimama huku akitabasamu na kumpa ishara ya kumfuata. Clara akahisi kufa, akaamua kukimbia upande wake wa kushoto ili asikamatwe na Asma aliyekuwa amebadilika ghafla na kuwa mtu mbaya. Lakini hata kabla hajafika mbali, ile nanyanyua macho yake mbele akamwona tena Asma akiwa amesimama akimsubiria yeye. Alifunga breki Clara na kutulia huku akimtumbulia macho na mshangao. Akasema ageuke nyuma. Hakuweza kumwona, ila mbele ndipo alipokuwa. Ikawa inamchanganya sana Clara kichwani. Imekuwaje mtu amwache upande mwingine alafu anaonekana mbele yake tena? Akiwa anajiuliza Clara, mara akasikia Asma anazungumza, kunikimbia mimi mpaka niamue mimi mwenyewe, lakini sio kwa uwezo wako. Asma alizungumza huku akimsogelea Clara. Sasa Clara akawa anashangaa baada ya kumwona Asma kila upande. Yaani akawa anawaona akina Asma wako wawili na wote wakiwa wamefanana kwa kila kitu. Alichanganyikiwa na kuanza kujiuliza aende wapi. Maana akisema atulie na akamatwe naye basi atafanywa hamna, na maisha yake yatakuwa mwisho wake hapo hapo. Haraka akaugeukia mlango uliokuwa mbele yake na kuanza kuhangaika kuufungua, lakini uligoma na kumfanya Asma acheke kicheko cha dharau huku akiwa anazidi kumsogelea. Ila sasa Asma anataka kumshika Clara pale pale Clara akapiga kelele zilizomfanya Asma asite kumshika, na ila na sita tu mlango na wenyewe ukafunguka, kisha mtoto wa kike akaingia ndani na kumwacha Asma akiwa anaugulia kichwa kutokana na zile kelele. Clara akawa ameponyoka mikononi mwa Asma kwa staili ya namna hiyo, na akajikuta anatokea kwenye chumba ambacho kina kiza na hakieleweki hata kidogo. Akiwa anajiuliza yuko wapi, mara kahisi kama kuna mtu anahangaika na tochi na kumshtua, huku moyo wake ukiwa unamdunda sana. Halo? Kuna mtu humu? Clara ilibidi kuuliza kwa hofu, lakini hakuna aliyemjibu. Ndio kwanza ile tochi ilionekana kuwaka na kuzima huku ikimsogelea alipokuwa amesimama. Sasa ile hali ndio ikawa inazidi kumtisha Clara, kwa sababu huyo mtu aliyekuwa anamsogelea alikuwa mjui wala hamsemeshi. Ndio kwanza anazidi kumsogelea na huku tochi yake ikiwa inawaka na kuzima. Tochi ikiwa inamkaribia kumfikia Clara, mara akasikia kishindo na ile tochi ikaanguka chini huku ikimulika Clara usoni na kumfanya Clara mwenyewe abaki ameduaa asijue kinachoendelea mahala hapo. Clara, ilisikika sauti ya Mwajuma ikimwita. Mwajuma, shh, nyamaza. Shh, kuna wengine wanakuja huku tulipo. Alisikika yule dereva Liuma akiongea huku akisimama nyuma ya Mwajuma. Sasa ikabidi waungane na kutafuta sehemu ya kujificha ili kusudi wapate kuwashughulikia hao wanaokuja walipo wao. Wakiwa wametulia kwenye kona ya ukuta, walianza kuona watu wakiwatafuta kwa kukatisha katisha kila kona. Walikuwa hapo wengi na wote walionekana wenye hamu ya kuwaona ili wawafanyie kitu mbaya. Walikatisha bila hata kuwaona na kuwafanya kina Mwajuma wajitokeze walikokuwa wamejificha na kuanza kuwafuata nyuma. Wakajua huko ndiko kwenye njia kutokea. Walikuwa wanatembea kwa tahadhari kubwa mno, kwa maana wangesema waende kama miguu yenye mbalinga mbalinga, basi wasingechukua hata sekunde, wangeshajulikana. Waliendelea kuwafuata hao wafu waliokuwa wanazidi kujiongea bila kujua kama nyuma yao kuna watu wanafuata kwa kutaka kupata njia kutokea nje. Kwa bahati mbaya wale wafu wakawa wamekata kona ya korido iliyokuwa mbele yao, na kina Mwajuma walikuwa mbali kama hatua 5. Na waliposema wawai kwenda kutaka kuikata ile kona, hawakuweza kuona kitu chochote na kujikuta sasa wao wako peke yao kwenye ile korido.
Na walipotaka kurudi nyuma wakakuta mazingira yamebadilika na kuwa sehemu nyingine kabisa tofauti na ile waliokuwa mwanzo. Wakabaki wakiulizana na kutazamana. Walikuwa wamebaki wanatazamana kwenye nyuso zao bila kujua ni kitu gani kilichokuwa kimetokea mpaka mazingira yamebadilika ghafla kiasi kile. Wakiwa bado wanaulizana, mara wakaanza kuona sasa wale wafu wakija kwa kutokea kila upande, na huku wakiwa na hasira na wao. Sio Mwajuma, sio dereva wala sio Clara. Kila mmoja alijikuta ameganda asijue nini cha kufanya, na kila mmoja usoni mwake alionekana mwenye uoga na kupigwa na bumbuwaze, maana hapakuwa na njia nyingine ya kuokoka dhidi ya wale wafu. Wakiwa wanazidi kusogelewa huku asijue nini cha kufanya, mara akahisi upepo ukiwapuliza. Ile kufumba na kufumbua, wakaona kama vumbi la kijani linawazunguka na kwenda kusambaa kwenye wale wafu, na wote wakaanza kupukutika chini. Walianza kupukutika, wakabaki mifupa tu na kuwafanya kina Mwajuma wabaki wakishangaa, maana hawakujua ni kitu gani kilichofanya hilo swala litokee. Wanakuja kutazama vizuri, mara wanaliona lile likiumbe lenye mwili wa magombe ya miti likiwa limesimama mbele yao huku likimtazama Mwajuma.
Mnaweza kupita njia hii. Niko pamoja na nyinyi.
Yule kiumbe aliongea huku akiwaonyesha njia ya kupita. Clara alibaki akishangaa, maana yeye hakuwa akijua, na ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kukiona kwenye mboni za macho yake. Waliamua kuondoka zao huku wakiwa bado wanaendelea za umakini, maana hali bado ilikuwa ya kutisha na kile kiumbe kinapotea kimazingara, huku vumbi la kijani likiwa linaelekea hewani. Usiku ulizidi kuwa mnene, na alionekana Erasto akiendelea kuhangaika kutafuta njia huku akiwa bado yupo ndani ya ule mjengo mkubwa wa maajabu. Akiwa mwenye kukata tamaa, mara kahisi kama kuna kivuli cha mtu kikikatisha ukutani. Haraka sana Erasto akaenda kujificha kwenye ukuta wa pili na kutulia ili apate kujua ni nani mwenye hiko kivuli, maana kwake kila kitu kilikuwa ni hatari. Waswahili wanakuambia mng'atwa na nyoka akiguswa na jani basi lazima ashtuke akidhani nyoka tena. Ndio ikawa imemtokea Erasto kwa sababu alishapambana na viumbe viwili vya kutisha. Kwa hiyo akawa yuko makini zaidi asije akakumbana navyo tena. Alitulia, kisha akawa anachungulia upande wa pili, lakini kwa bahati akaja kugundua kwamba ni Mwajuma akiongozana na dereva pamoja na Clara. Hey guys, niko hapa. Erasto aliwaita wenzake huku akiwa anashusha pumzi na kujitokeza kwenye ukuta alikokuwa amejificha. Erasto, Mwajuma aliita huku akiwa haamini, maana Erasto alikuwa amechafukwa na vumbi. Jamani, kama bahati tu, maana hili eneo sio salama kwa maisha yetu. Erasto alizungumza akiwa anawasogelea kina Mwajuma. Kweli, na wengine wako wapi? Hata sijui, ila Jacqueline ameuawa. Unasema? Clara aliuliza kwa hamaki. Ndio hivyo. Vipi, mbona mko hapa? Na wakati wewe Mwajuma na wewe dereva mlichagua kuondoka na sisi tukarudi hapa. Erasto aliuliza huku akiwa anawatazama dereva pamoja na Mwajuma. Tulishindwa kuondoka na kuacha nyie kwenye hii hali ya matatizo, alijibu yule dereva. Sasa tunafanyaje ili kuondoka humu? Hatuna jinsi zaidi ya kupambana na kujua kiini cha huu mji, alijibu Mwajuma. Hiyo sio kazi sasa. Tutajuaje wakati sisi sio wenyeji huku? Hiyo si kazi jamani, alihoji Clara. Unakumbuka kwa nini nilikupa kile kitabu? Kitabu? Basi kama hukukisoma, majibu ya kiini cha huu mji yapo mule kwenye kile kitabu. Hatuwezi kutoka humu bila kujua ama kupata hilo eneo. Mwajuma alizungumza akiwa anaingiza mkono wake kwenye mfuko wa koti lake na kutoa karatasi ya kwenye kile kitabu ambacho alichokichukua maktaba kwa mzee Bujiko. Watu wote walibaki wakimtazama Mwajuma bila kujua alikuwa na maana gani ya kufanya vile. Na wakati huo Mwajuma mwenyewe alikuwa anaendelea kukikunjua kile kikaratasi ili apate kuwaonyesha wenzake. Karatasi ya nini hiyo? Erasto aliuliza. Nilichana kutoka kwenye kile kitabu na ndio inayoonyesha wapi kiini cha huu mji ulipo. Ah, basi kazi hiyo, Clara alijibu akiwa anasogea kutazama kile kikaratasi.
Walitazama ile karatasi kwa umakini wote wanne na kujikuta wakigundua kitu kwa kutumia maandishi ya yale kikaratasi na michoro iliyokuwa inaonekana. Nimegundua kitu hapa, alisema Erasto. Tunatakiwa kuitafuta hii sehemu yenye hii alama, Mwajuma aliongea akiwa anawaonyesha wenzake alama ya mchoro wa nyoka. Huu mchoro kuna sehemu niliuona, Clara na yeye akadakia, lakini akiwa hana uhakika. Kwenye lile kaburi la yule aliyekuwa kiongozi wao, Erasto alijibu huku akiwa anamtazama Clara. Ya, wala hujakosea. Haraka Mwajuma alikunja ile karatasi na kuiweka kwenye mfuko wa koti lake na kuwatazama wenzake waliokuwa wanamtazama yeye. Tuko tayari wote? Ndiyo. Tunatafuta njia kutokea kwenda kulipata hilo kaburi, alijibu huyu. Alidakia yule dereva. Sawa. Wote walianza kuongozana kutafuta njia ya kwenda nje ili kusudi walipate lile kaburi lenye mchoro wa nyoka, ndipo waweze kujua cha kufanya kwa ajili ya kumalizia utawala wa kishetani uliodumu muda mrefu kwenye ule mji wa Medi Historical Site. Ilikuwa ni hatari tupu kila kona, wale watu waliofufuliwa na Maimuna wakazidi kutapakaa kwenye mazingira ya ule mji wa Medi Historical Site. Kila kona walikuwa wakitembea wao, hakuna hata sehemu ambayo mtu anaweza kwenda bila kuwakuta hao wafu. Walionekana wakina Mwajuma wakiwa wamefanikiwa kutoka kwenye ule mjengo na kutokea mbele ya nyumba, mahali ambapo kwa mbali lilionekana gari lao walilokuja nalo. Na Mwajuma alipoliona tu gari akamtazama dereva Liuma na kukumbuka maneno ya yule kiumbe. Alisema, yapo mule kwenye gari? Mwajuma alihoji huku akiwa bado anamtazama dereva Liuma. Bila shaka, wala hujakosea. Dereva alizungumza akiwa anataka kwenda kwenye gari, lakini Mwajuma alimzuia kwa kumshika mkono. Ngoja kwanza. Watu wote walitulia huku akiwa anamtazama Mwajuma, maana alionekana kama kuna kitu anakihisi. Na wakati huo giza nalo lilikuwa ndo linazidi kukomaa, na unaweza ukasema kwa siku hiyo usiku ulikuwa ni mrefu kuliko hata mchana. Kila mtu alikuwa anaomba asubuhi ifike mapema, lakini kadiri walivyokuwa wanatazama, walivyokuwa wanazidi kutazama saa, walikuwa wanaona kama masaa yanarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Ama unaweza sema majira yamesimama, hakuna sekunde wala dakika zilizokuwa zinatembea kwa usiku huo. Walianza sasa kuona wale watu waliofufuliwa wakija kwa wingi walipo kutokea kule ambapo gari lilipo. Walitulia na kutazamana, na kila mmoja alikuwa akiwaza wanafanya nini, maana ile idadi ilikuwa ni kubwa sana. Hapa kuna cha kufanya zaidi ya kwenda kuchukua yale maji kwenye gari ili tuende kwenye lile kaburi. Dereva Liuma alizungumza akiwa anawatazama wale wafu waliokuwa wanakuja walipo wao. Inahitaji ujasiri wa hali ya juu, Erasto alizungumza akiwa anasimama vizuri. Lakini wao ni wengi ukilinganisha na sisi, Clara alihoji. Haijalishi, kama tuna nia kutoka hapa salama, tunaweza kupambana nao, Mwajuma alijibu akiwa anatazama pembeni. Waliona vyuma vingi sana vikiwa vimetapakaa pembeni. Ndipo kila mmoja akaamua kuchukua kinachomfaa, kisha wakasimama kisimamo cha mapambano ili kuamudu waliokuwa wanakuja mbele yao. Wafu na wao wakawa wanakuja kama vile hawaelewi kilichoshikwa mikononi na kina Mwajuma. Kila walipokuwa wanawasogelea kina Mwajuma, walikuwa wanakula vyuma vya vichwa na kwenda chini. Ilikuwa kama kazi rahisi sana kufanya vile, maana kila walipokuwa wanawapiga vichwani ndivyo walivyokuwa wanaanguka chini na kupukutika. Lakini shida walikuwa wao wapo wengi mno. Sidhani kama tutatoboa kwa hali, Erasto alizungumza huku akiwa anamtandika mmoja chuma cha kichwa. Hawaishi hata, Clara alidakia. Ikawabidi sasa na wao wawe wanapiga huku wanasogea mbele. Lakini ilikuwa ni kazi kubwa sana, maana walikuwa wakitumia nguvu nyingi mno wakiwa wanazidi kusogea kwenye gari. Huku angani nako bundi walionekana kutanda na kuzenga maeneo yale, na kikubwa walichokuwa wanakitaka ni kuwashambulia kina Mwajuma. Wakati wakina Mwajuma wanaendelea kupambana ili kusudi wafike kwenye gari, huku nako msituni walikokuwa kina Dula wakiendelea kutangatanga ndani ya msitu wakiwa na wao wanatafuta njia kutokea maeneo hayo. Lakini wakiwa wanazidi kwenda mbele, wakajikuta wanakutana na Madam Salma akiwa na Flora sambamba na Boni.
Haraka haraka Boni na Beni walionekana kukumbatiana na huku akiwa na furahi, maana hao jamani marafiki kweli kweli, na walikuwa wamepotezana na muda wote huo walikuwa wanakumbukana. Kama bahati ya kukutana tena, Flora alizungumza akiwa anakumbatiana na Dula. Jamani, hali ishakuwa mbaya na asilimia za kutoka salama hapa ni chache, kama tututumia akili za ziada. Madam Salma alizungumza huku akiwa anakaa kwenye gogo la mti lililokuwa limeanguka kwenye ule msitu. Kwanza tujue wenzetu wengine wako wapi, Dula alidakia. Hivi wewe una akili timamu kweli? Madam Salma aliuliza kwa mshangao huku akiwa anamtazama Dula. Huu ndio kweli. Unadhani tutaondoka bila wenzetu? Alafu huko tunakokwenda tunaenda kusema kitu gani? Dula alihoji. Tutasema hali halisi ile tulokutana nayo huko. Una ushahidi gani? Dula aliendelea kurusha maswali kwa mwalimu wake. Watu wote walikuwa wako kimya wakifikiria kila alichokuwa nakisema Dula na kumfanya hata Madam Salma abaki ametulia, maana hapo hata aseme akamate fimbo eti awachape wanaweza wote wakamgeukia. Sidhani kama ni njia salama ya sisi kuendelea kubishana mahali hapa, Beni alitoa hoja. Sasa tunatakiwa kufanya nini? Flora aliuliza. Tunatakiwa kutafuta mahali ambapo gari lipo. Sio kazi rahisi, Dula alijibu. Huko ni kukatishana tamaa mzee baba. Hebu tutafute basi tunachotaka kutafuta kwa sasa. Madam Salma aliongea huku akisimama kutoka kwenye gogo. Tunaanzia wapi? Boni aliuliza. Kuna hata kabla Dula hajazungumza alijikuta akisita na kubaki ameshangaa. Watu wote walibaki wakimshangaa, maana walichokiona mbele yao kilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Walimwona Maimuna akiwa amesimama mbele yao huku ameyatoa macho yake na kwa hasira kubwa sana alinyanyua mikono yake yote miwili, kisha ukaonekana upepo uliovuma na vumbi zito likawa linatanda kuwazunguka kina Dula waliokuwa bado wako kwenye hali ya mshangao. Haraka haraka Maimuna alikunja ngumi mikono yake yote miwili na pale pale akawavuta na kwenda kuwatupa chini watu wote, huku kila mmoja akiugulia kiungo chake.
Hii ndio himaya ya Medi Historical Site na hakuna aliyewahi kuingia na kutoka salama.
Maimuna alimalizia huku akicheka na kuwasogelea kina Dula, kila mmoja akiwa anataka kunyanyuka, lakini ghafla Flora akadakwa na kuvutwa hadi mikononi mwa Maimuna, kisha kabaki akitazamana naye uso kwa uso, uso kwa uso kwa muda, na baada ya sekunde kadhaa pale pale Flora alitobolewa tumboni na kuondolewa vitu vyote vya tumboni huku damu zikimwagika. Kila mmoja alibaki anashangaa huku uoga ukizidi kuwavaa kwenye mioyo yao na kutaka kukimbia, lakini walikwisha chelewa. Walijikuta wamezungukwa na wafu kila upande na kuwafanya wakose pa kwenda na kubaki wametulia. Guys, sitaki kuamini kama tunakufa kikatili kiasi hiki, Beni aliongea huku akiwa anatetemeka. Hawakuona jinsi zaidi ya kutulia, na wale wafu wakazidi kuwazunguka kila upande, na muda wote huo Maimuna alikuwa anacheka na kuwatazama wakina Dula waliokuwa wamekosa la kufanya. Taratibu Maimuna akaanza kuzungumza maneno anayoyajua yeye, na pale pale akina Dula walianza kuonekana wanaanguka chini, huku wakiwa hawajitambui kwa sababu walikuwa wameshapotezewa fahamu zao. Kwa nguvu za giza na za kichawi alizokuwa nazo Maimuna, pale pale mazingira yakabadilika na wote wakawa wamelala kwenye uwanja wenye majeneza ambayo yalikuwa yako wazi. Maimuna alianza kupita kwenye kila mtu waliokuwa wako bado usingizini, hawana hata habari, huku akiwa anazungumza maneno yake na kuwamwagia vitu kama unga unga mweupe. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, akatembea hatua kama tatu na kwenda kusimama mbele ya majeneza. Kisha akatulia na kufumba macho yake huku akisikika akizungumza maneno yasiyoeleweka. Kila alipokuwa anazungumza ndivyo miili ya kina Dula ikawa inanyanyuka hewani kwenda usawa wa yale majeneza. Kila mwili ulienda kwenye jeneza lake na kubaki ukielea juu bila wenyewe kujijua, maana walikuwa wako usingizini hawajitambui. Baada ya kuelea kwa muda ndipo miili ilipoanza kushuka chini taratibu na kuingizwa ndani ya majeneza. Kisha mifuniko ikaja juu na kujifunika. Baada ya hapo Maimuna akaonekana kuyamwagia yale majeneza unga unga, kisha akayapoteza kichawi na yakapotea. Naam, huku kwa kina Mwajuma Wao walikuwa bado wanapambana na wale wafu waliokuwa wanazidi kuongezeka kila baada ya muda, na hata wale bundi hewani walizidi kuwasumbua. Lakini taratibu walianza kulifikia lile gari, huku Erasto akiwa yuko mbele anazidi kupambana na wale wafu kwa nguvu, na mikononi mwao walikuwa wametapakaa damu. Wakiwa bado wanahangaika na wale wafu, huku wakiwa wanajilinda dhidi ya wale bundi waliokuwa wako hewani wakizidi kuwasumbua. Lakini ghafla dereva Liuma alijikuta akitobolewa kwenye utosi na kuanguka chini. Na ile anaanguka chini, bundi wengi walionekana kumvamia na kuanza kumshambulia huku akiwa anapiga kelele. Mwajuma alibaki anashangaa na kumtazama dereva Liuma aliyekuwa anapapalika. Ilimbidi sasa arudi kwenda kumsaidia, lakini alikwisha chelewa. Maana wale bundi waliruka na kumwacha dereva Yuma hatamaniki. Maana alikuwa ameshatafunwa nyama zote za mwili na kubaki mifupa mitupu na damu zikiwa zimetapakaa ardhini. Mwajuma hakuamini kabisa macho yake, na wakati akiwa anashangaa hiyo hali, mara bundi hao hao wakawa wanarudi chini kwa ajili ya kutaka kumshambulia Mwajuma. Lakini haraka Clara akawai na kwenda kumvuta shoga yake, na wale bundi wakaja kutua chini moja kwa moja baada ya kumkosa Mwajuma. Hatimaye Erasto akawa amefanikiwa kuingia ndani ya gari na kuanza kutafuta dumu la maji, na huko nje alionekana Mwajuma na Clara wakihangaika kuingia ndani ya gari, na huko hewani bundi wakiwa wamechachamaa kweli kweli. Fungua mlango wa gari, alisikika Mwajuma akizungumza huku akipiga kioo cha gari. Natafuta hayo maji yenyewe yako wapi? Fungua kwanza mlango, hali imekuwa ngumu kunje. Erasto ikambidi kwenda kuhangaika kufungua mlango, lakini ulikuwa umejiloki baada ya yeye tu kuingia ndani. Walihangaika kufungua lakini walishindwa, ndipo Erasto akapata njia nyingine ya kuwasaidia kwa kwenda kufungua dirisha moja lililoonekana liko wazi kidogo. Njoni mwingie kwa hapa. Huku akifungua kile kioo, Mwajuma alifanikiwa kuona na kuanza kusogea mahali alipotakiwa kuingia, na alipofika tu akadandia na kujivutia ndani. Kisha akawa anamuita Clara awahi kuingia kwa kumpa mkono. Maskini Clara akawa amechelewa, maana hao bundi walikuwa wanakuja kwa kasi toka hewani, na wakiwa wote wanamlenga yeye, na huku chini wale wafu wakiwa wanazidi kumzonga yeye. Kwa bahati mbaya wakaenda kumvamia na kumwangusha chini, huku wakiwa wanamshambulia kwa kasi na kumfanya Mwajuma atake kutoka ndani ya gari. Unataka kufanya nini Mwajuma? Nikamsaidia Clara. Umechelewa, haiwezekani, funga kioo. Mwajuma hakuwa na jinsi, ilimbidi afunge dirisha huku akiwa anamtazama rafiki yake anavyoshambuliwa na wale bundi waliokuwa na ncha kali na hatari. Mwishowe wale bundi waliruka kwenda hewani baada ya kumaliza kumshambulia Clara na kuacha mifupa mifupa moja na damu zikiwa zimesambaa ardhini. Mwajuma alihuzunika sana, lakini alikuja kushtuliwa na Erasto aliyekuwa ameshika dumu la maji na kuliweka chini. Dumu hili hapa. Wenzetu wanazidi kuisha, tusizani sasa kama haya maji yana faida kwetu. Mwajuma alizungumza akiwa anatokwa na machozi. Wakiwa wanabishana, mara ghafla kikasikika kishindo kikubwa na baadhi ya vioo vilisikika kuvunjika na kurukaruka. Wakiwa wanajiuliza ni nini, mara ghafla alionekana Erasto akivuja damu kifuani na kumfanya Mwajuma abaki akimshangaa kwa sababu hakujua ni kitu gani kilichomkuta. Mara Erasto akaanguka chini na nyuma yake kukaonekana mkia mweusi uliochongoka ukitoka ndani ya gari na kupaa hewani, kisha ukatua tena juu ya gari na kulipasua katikati na kumfanya Mwajuma ashtuke. Mwajuma alishtuka na kuliangukia lile dumu la maji. Akiwa anahangaika kutoka kwenye gari na dumu lake, mara ule mkia ulikwenda kumsukuma na kumwangushia nje ya gari na dumu lake likaenda kuanguka pembeni kidogo. Maji yalionekana kuanza kumwagika maana kifuniko kikiwa kimezibuka. Haraka Mwajuma akawahi kwenda kokota lile dumu na kufunika, huku akiwa yuko makini na lile dumu, maana aliambiwa ndiyo msaada wao kutoka wakiwa salama kwenye lile eneo. Mpaka kufikia muda huo Mwajuma alikuwa amebaki peke yake, maana wengine walikuwa wameshauawa na wengine walikuwa wameshawekwa kwenye majeneza ingali wako hai. Alianza kukimbia na lile dumu huku akiingia msituni, na huko nyuma alionekana mnyama wa ajabu akimkimbiza, huku mkia wake ukiwa hewani kama nge mwenye hasira baada ya kukosa kuuawa. Kasheshe akawa nayo Mwajuma, maana alikuwa anakimbia huku akilitafuta kaburi analotakiwa kwenda kwa ajili ya kumaliza mchezo mzima.
Na wakati huo akiwa anafuatwa nyuma na yule dubwana aliyekuwa na hasira naye, huku dumu la lita 10 likiwa mkononi na huku akiwa anachanganya mbalinga kukimbilia kwenye msitu. Na hapo hapo huko nyuma mambo yalikuwa yanazidi kuwa magumu, maana hatari ilikuwa juu ya hatari. E Mwenyezi Mungu, naomba utembee na mimi na unilinde kwa hili janga linalokuja nyuma yangu. Mwajuma alijikuta akiomba dua huku akiwa anakimbia. Alikuwa anakimbia kwa shida na hata kasi yake ilikuwa ni ndogo sana kutokana na uzito wa yale maji yaliyokuwa kwenye lile dumu alilokuwa anahangaika nalo mkononi. Kwa bahati mbaya alijikuta akijikwaa kwenye kisiki na kwenda chini, huku dumu likienda kuanguka pembeni na maji yalianza kumwagika ardhini na kusambaa kumzunguka Mwajuma. Huko nako kile kiumbe kilikuwa kinakuja kwa kasi hadi pale alipoanguka Mwajuma na kusimama kwa breki kali sana, huku akiwa anapiga kelele zilizomfanya Mwajuma ashindwe kuelewa ni kwa nini amekuwa vile. Taratibu Mwajuma alianza kujikokota na kwenda kukiokota kidumu chake cha maji. Alikifunga tena kwa mara nyingine. Maji na yenyewe yalikuwa yamepungua, maana ilikuwa imemwagika kama lita 4 hivi. Licha ya kuwa na wasiwasi na kile kiumbe kilichokuwa kimesimama mbele yake, huku kikiwa kinapiga kelele kikimtaka kumdhuru Mwajuma, lakini Mwajuma alikuwa anashangaa kuona kile kiumbe kikisha kupiga kelele bila kumsogelea. Mara akaanza kuona yule kiumbe akianguka chini na miguu yake ikikatika katika. Na alipotazama chini akaja kugundua ya kwamba kumbe yule kiumbe aliyagusa yale maji yaliyomwagika ardhini, na ndio maana alishindwa hata kumsogelea. Kumbe, Mwajuma alijisemea huku akinyanyuka na dumu lake. Yule kiumbe alipoanguka chini akaenda kuangukia mahali ambapo maji yalikuwa yamesambaa, na pale pale alianza kupukutika na kuwa majivu, na mwisho akapotea kabisa kwenye ardhi. Mwajuma hakutaka kusubiri tena. Alianza kukimbia kuelekea msituni, mahali ambapo kuna makaburi ya watu wa kale. Lakini bado alikuwa akifuatwa na watu waliokuwa wamefufuliwa. Watu waliokuwa wamefufuliwa na Maimuna kwa ajili ya kumkamata, ili kusudi na yeye ajumuishwe na wenzake kwa ajili ya sadaka. Mwajuma aliendelea kukimbia na dumu lake la maji, lakini kabla hajafika mbali akajikuta akisimama na kuwa katikati ya makaburi mengi. Ilibidi atulie huku akiwaza lile kaburi lenye alama ama mchoro wa nyoka liko upande gani. Akiwa anajiuliza, mara aliona kundi la wale wafu wakizidi kumsogelea alipokuwa amesimama, huku akiwa amechechamaa kiasi cha kumfanya Mwajuma achanganyikiwe kikamilifu. Alitulia huku akiwa anawaza afanye kitu gani, maana dumu alikuwa nalo mkononi na lilikuwa bado lina maji, na hayo hayo maji aliambiwa anatakiwa kufika nayo kwenye kaburi lenye mchoro wa nyoka. My God, sijui nifanye nini, alijiuliza huku akiwa anakamata vyema dumu lake, akiwa anawaza na kuwazua afanye kitu gani. Mara akaanza kuona miti ikipepea na majani yakiwa yanapukutika kutoka kwenye mti na kumfanya Mwajuma azidi kuchanganyikiwa, maana kujua ni kitu gani kinataka kutokea kwenye yale mazingira. Wakati upepo ukiendelea kuvuma, huku nako Mwajuma akiwa anajishauri cha kufanya na lile dumu lake, na macho yake yakiwa kwenye yale matawi ya mti yaliyokuwa yanaendelea kupukutisha majani. Giza liliendelea kuwa nene na hata mbalamwezi ikawa imepotea. Hata mbalamwezi ikawa imepotea kwa kufunikwa na wingu zito la mvua na kufanya sasa hali fulani ya kuogofya kizidi kutanda. Lakini ghafla ukatokea mwanga mkali wa radi na kuzunguka mahali alipokuwa amesimama Mwajuma, kisha ukasambaa kwenda kwa wale wafu waliokuwa wamemsogelea ili wapate kumdhuru Mwajuma. Mwajuma mwenyewe alibaki ameduaa, maana mwanga uliwaka na kufanya lile eneo lote liwe kama mchana, na hata Mwajuma mwenyewe akawa anaona vyema wale wafu jinsi walivyokuwa wanateketea. Mwajuma sasa aliweza kuliona lile kaburi lenye mchoro wa nyoka likiwa pembeni ya makaburi mengine, na huku wafu wengine wakiwa wanazidi kutoka kwenye makaburi na kulizunguka lile kaburi kama ishara ya kulilinda. Usiogope, unatakiwa kwenda kupambana nao, ili waokoe wenzako ambao muda sio mrefu wanaweza wakatolewa sadaka. Alionekana yule kiumbe aliyejitambulisha kama mti wa uzima akiongea baada ya ule mwanga mkali kukata. Mwajuma akanyanyua lile dumu na kuanza kujikokota kwenda kwenye lile kaburi. Mbele yake akiwa ametangulia yule kiumbe mwenye ngozi ama mwili wa magome ya miti. Kila mtu alitaka kumshika ama kumzuia Mwajuma. Alijikuta akipukutishwa na kupotelea kwenye ardhi na kumfanya sasa Mwajuma apite kiurahisi kwenda kulisogelea lile kaburi. Mambo yalizidi kuwa magumu, maana kila alipokuwa anazidi kulisogelea ndivyo viumbe vingi vya ajabu vikawa vinatokea na kumtaka Mwajuma asilifikie lile kaburi. Maana walijua kama atakwenda kulimwagia maji basi utawala wao utakuwa umekwisha na wote watatoweka na mji utabaki kuwa huru. Ila anakaribia tu kuligusa pale pale akarushwa na kitu ambacho hakikuonekana na kumfanya aende kuangukia kwenye kaburi jingine kwa juu, na dumu likaenda kuanguka chini, lakini kwa bahati nzuri halikuweza kufunguka. Akiwa anajiuliza ni kitu gani kilichomkuta, mara akaona anashikwa mkono na kiumbe kilichokuwa kinatokea kwenye kaburi alilokuwa amelalia. Kabla hajakaa sawa Mwajuma akaonekanika Maimuna akitua kutoka angani huku akiwa anacheka, na juu yake alionekana majeneza yakiwa yanatua taratibu. Ila anagusa chini tu na yale majeneza yalikuwa chini, huku vumbi nene likitimka na kumfanya Mwajuma abaki anashangaa. Muda wako umekwisha na wewe unatakiwa kuungana na wenzako kwenye kutoa sadaka. Maimuna alizungumza akiwa na tabasamu na kulinyoshea mkono jeneza moja lililokuwa halina mwili na lenyewe likafunuka. Upendo wako kwa wenzako ndio uliokuponza, maana hukutakiwa kufa kwenye huu mji. Kama iliandikwa kutokufa kwenye huu mji, basi amini sitokufa na nitabaki nikiwa hai. Napenda sana ujasiri wako binti, lakini huku ndiko kunakotendeka yote yaliyoandikwa na yasiyoandikwa. Kwa hiyo huna chaguo zaidi ya moja tu, kutolewa sadaka. Alizungumza Maimuna kisha akamnyosha kidole na pale pale Mwajuma akazungukwa na mwanga mkali uliombeba hadi hewani na kwenda kumtupa kwenye lile jeneza lililokuwa wazi. Mwajuma alianza kupiga kelele kuomba msaada, lakini alishindwa kwa sababu hapakuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kumsaidia kwenye lile tukio. Aliendelea kulia huku akihangaika kutoka kwenye jeneza, lakini alishindwa. Na taratibu ulionekana mfuniko ukija kwa juu ili kusudi kufunika lile jeneza. Lakini ghafla mfuniko ulionekana kugoma kufunika na kumfanya sasa Maimuna abaki anashangaa. Haraka sana Mwajuma akaanza kuona kama kamba ama mzizi ikichomoka kutoka kwenye mbao za yale majeneza na kutaka kumfunga mwili wake. Lakini haraka aliwahi kuchomoka na ile mizizi ikaanza kujifunga funga yenyewe. Ilianza kujifunga yenyewe yenyewe kwenye jeneza na baadaye ikaanza kunyauka kama inaunguzwa na moto hivi. Ile Mwajuma anasimama nje ya jeneza, alionekana Maimuna akimsogelea kwa hasira na kutaka kumkamata, lakini pale pale akatokea yule kiumbe mwenye mwili wa magome ya miti na kumkingia Mwajuma. Pumbavu, we mjinga, nani alikutoa kifungoni? Maimuna aliuliza kwa hasira huku akiwa anamtazama yule kiumbe. Iliandikwa, kuna muda nitatoka kifungoni na kuja kutetea utawala wa mji wetu. Kiumbe kile kilijibu huku kikiwa kinajiamini na macho yake yakiwa usoni mwa Maimuna. Huna nafasi tena ya kuuchukua huu mji, kilisema kile kiumbe huku akimsogelea Maimuna kwa kujiamini. Mwajuma, nenda kachukue dumu la maji. Mwajuma alivyosikia ameambiwa hivyo na yule kiumbe, haraka kawahi kwenda kwenye dumu lake la maji ili afanye yake. Haiwezekani hata kidogo, Maimuna alilalamika huku akitazama yale majeneza mengine yaliyokuwa yana miili ya kina Dula na kina Madam Salma. Pale pale yale majeneza yalianza kusikika Yalikuwa yakipiga kelele na mizizi ilionekana kuchomoka nje, huku damu zikivuja kuashiria waliokuwa humo ndani tayari wameshafanywa hamna. Yule kiumbe wa mti wa uzima alionekana kuchukia sana baada ya kuona kile kitendo, na pale pale akachomoka kwa kasi na kuanza kumzunguka Maimuna aliyekuwa anashangaa. Huku nako Mwajuma akawa ameshalifikia lile dumu lake la maji, licha ya kuzongwazongwa na wale wafu waliokuwa wanamzuia asifanikishe swala lake. Maimuna akaona mwanga ukiwa umemzunguka, na ule mwanga ukapanda kuja juu mpaka sehemu za mwili wake kutokea miguuni, na kumfanya abaki anashangaa, maana hakuwahi kuona nguvu kama zile kwa yule kiumbe huko awali. Ule mwanga ulikwenda kumfunika kabisa Maimuna, na huko nako majeneza yote yakapasuka na damu zikaruka, kisha zikaenda kusambaa ardhini na kutengeneza dimbwi kubwa la damu. Zile damu za wafu wote zilijikusanya sehemu moja na kutengeneza pande kubwa la damu lililokuwa linaenda linabadilika taratibu na kuwa nyama moja nzito kubwa. Mwajuma akiwa anaendelea kuhangaika na dumu lake, lakini mwishoni akafanikiwa kulifungua na kuanza kumwagia maji juu ya lile kaburi lenye mchoro wa nyoka. Wakati anafanya hivyo, huko nako alisikia Maimuna akipiga kelele kuashiria kwamba alikuwa anahisi maumivu makali kutokana na kile kitendo cha Mwajuma kumwagia maji lile kaburi. Baada ya muda, lile kaburi lilianza kupasuka vipande vipande na mwisho likasambaratika kabisa na kuwa eneo lote tambalale. Huko nako Maimuna naye akapasuka na kusambaa vipande vipande, huku damu yake ikiruka kwenda kuungana na damu za wale waliotolewa sadaka kwenye yale majeneza. Sasa likaanza kusikika tetemeko la ardhi likitetemeka kwenye ardhi yote ya ule mji. Pale pale makaburi yote yakaanza kupotea na kusambaratika mpaka Mwajuma akabaki anashangaa kwa kile kitendo. Alionekana yule kiumbe mtu wa uzima akishangaa huku akitabasamu kutokana na kile kitendo cha makaburi kupotea na kufanya lile eneo liwe na ardhi ya tambalale na majani sambamba na miti yenye ukijani ikianza kuota na kuchipua kwa uzuri. Taratibu giza lilianza kutoweka na mwanga ukaanza kushika hatamu. Cha ajabu kilichomfanya Mwajuma abaki anashangaa kuona usiku unabadilika taratibu na kuwa mchana, na jua ndio linaanza kuchangamka kuashiria kwamba ni asubuhi mwanana. Ulionekana msitu mmoja mzuri wenye mandhari mazuri ya kuvutia, na hata ndege wakiwa wanaruka huku na huko na kuimba nyimbo nzuri za kuvutia kwa sauti zao nzuri. Hatimaye nimerudi nyumbani tena, yule kiumbe mtu wa uzima aliongea huku akiwa anashangaa yale mazingira na usoni mwake akiwa mwenye tabasamu. Mwajuma aliendelea kushangaa yale mandhari, mara akamtazama yule kiumbe na kumwona akiwa anabadilika taratibu na kuwa binadamu wa kawaida. Alionekana kuwa ni mvulana mwenye mvuto, na ile hali aliyokuwa nayo awali ilimpotea na kumfanya awe na furaha baada ya kujiona amerudi kwenye umbo lake la kibinadamu. Asante sana Mwajuma, yule mvulana aliongea akiwa anamtazama Mwajuma. Kabla hata Mwajuma hajazungumza kitu, mara wakaanza kusikia kama miti ikitikisika na kishindo kizito kutokea upande ule ambapo kulikuwa kuna damu za wale wenzake na kina Mwajuma waliotolewa sadaka. Walipotazama kwa umakini, wakaja kukutana na nyoka mkubwa mwenye kichwa cha binadamu, na kwa bahati mbaya alikuwa na kichwa cha Maimuna, kudhihirisha ya kwamba bado alikuwa hajapoteza maisha. Na hiyo yote ilitokana na damu yake kwenda kuangukia kwenye damu za wale waliokuwa binadamu na kumfanya arudi akiwa kwenye umbo la nyoka japo kichwa cha binadamu. Kila walipokuwa wanajitazama walikuwa hawana silaha yoyote kupambana na huyo nyoka. Na kweli alionekana kuja kwa kasi na hasira ili apate kuwamaliza wote wawili. Hawakuwa na la kufanya zaidi ya kufumba macho yao, lakini wakiwa wamefumba macho yao wakasikia kishindo kikubwa, huku yule nyoka akilalamika kwa maumivu makali kuashiria kwamba kuna kitu kimemshambulia. Taratibu Mwajuma alifumbua macho yake na kukuta yule nyoka akianguka mbele yao huku akiburuzika kuashiria ameshauawa, na kufanya hata majani pia yaliyokuwa ardhini kung'oka na kurukia miilini mwao. Hakuna aliamini hata mmoja baada ya kumwona nyoka huyo ameuawa, Maana kila walipokuwa wanatazama msituni hawakuwa wanaona mtu zaidi ya miti tu na majani. Walihakikisha kweli yule nyoka amekufa, na walipomtazama kwa umakini wakaja kugundua amepigwa na mikuki sambamba na mishale yenye sumu kali. Na yule mvulana alipotazama ile mishale akaja kugundua kitu. Hakika niko nyumbani, yule mvulana alizungumza akiwa anaushika mshale mmoja. Mwajuma alibaki anashangaa tu, lakini alipokuja kutazama nyuma yao akakutana na kundi kubwa la watu wakiwa wamesimama wakiwatazama. Mwajuma alianza kupatwa na hofu na kurudi nyuma mpaka aliposimama yule mvulana aliyekuwa bado anashangaa ule mshale. Usiogope, hao ni watu wa jamii yangu, yule mvulana alizungumza akiwa amemgeukia Mwajuma. Kweli wale watu wote walikwenda kumnyanyua yule mvulana baada ya kumwona akiwa amerejea kwenye umbo lake la awali. Kumbe yule mvulana alipewa laana ama alilogwa na Maimuna miaka hiyo ya zamani. Na alifanywa hivyo kwa sababu hao majini walikuwa wanautaka huo mji ili wajenge utawala wao. Sasa huyo mvulana ndiye aliyekuwa kikwazo, maana yeye ndiye aliyekuwa na uwezo wa kuwakaribisha watu kwenye huo mji na kukubali kipi kifanyike na kipi kisifanyike. Sasa wakina Maimuna wao waliingia kwenye huo mji wakiwa kama watu waliokuwa wanahitaji maficho, kwamba walikuwa wamevamiwa kwenye mji wao. Lakini kumbe ulikuwa ni uongo, na ndipo walipopata nafasi ya kumloga huyo mvulana. Walipata nafasi ya kumloga huyo mvulana kuwa na mwili wa magome ya miti na kwenda kumfungia kwenye mti kando kando ya mto, na uwezo wake wote wakawamishia kwenye maji ya ule mto, na ndiyo maji yaliyokwenda kuyateka Mwajuma. Kumbe mtu alikuwa akienda na kuyateka yale maji, basi anakuwa amemfungulia huyo mvulana toka kwenye kile kifungo, na ili arudi kwenye umbo lake la kawaida, basi lazima yale maji yaende kumwagiwa kwenye kaburi lenye mchoro wa nyoka. Maana hapo ndipo akina Maimuna walipokuwa wameficha mwili halisi wa huyo mvulana. Basi ikawa bahati yake kwa mvulana huyo, na ikawa bahati kwa Mwajuma, maana wenzake wote walikuwa wameuawa na kutolewa sadaka na majini, na yeye akawa amebahatika kupona. Lakini akiwa kwenye mji mwingine wa kale ambao ulikuwepo miaka kadhaa iliyopita, na hata mavazi yao na silaha zao zilionyesha kabisa wako kwenye zama za kale. Mwajuma alibaki kushangaa, maana alichukuliwa na kupelekwa kwenye mji sasa, mji wenyewe ambao hao watu walikuwa wakiishi na wenzao. Ulikuwa ni mji mkubwa sana, kiasi kwamba hata Mwajuma ilimshangaza sana kuona mji mkubwa kama ule. Walimkaribisha, walimjali kwa sababu yeye ndiye aliyesaidia kufunguliwa kwa shujaa wao na mlinzi wao. Walimkarimu sana, lakini bado Mwajuma hakuwa na amani kwa sababu alihitaji kurudi kwenye ulimwengu wake aliouzoea kwenye maisha yake. Hawakutaka kubishana naye. Baada ya siku tatu za kukaa kwenye huo mji, hatimaye walienda sherehe ya kumuaga mwanadada Mwajuma. Kisha wakampatia baadhi ya zawadi ili arudi nazo nyumbani. Walimpatia mikufu ya kizamani iliyobuniwa kwa shanga na mbisi ama simbi kama wengi wanavyopenda kuziita. Baada ya muda, safari ya Mwajuma kurudi kwenye ulimwengu wake ilianza, na hawakwenda mbali sana. Walipanda juu ya mlima mkubwa uliokuwa nyuma ya mji wao, kisha wakampatia jani moja alishike mkono wake wa kushoto. Mwajuma alifanya kama alivyoagizwa na akatakiwa atamke maneno waliomtamkia, kisha pale pale Mwajuma akatoweka. Siku iliyofuata ilikuwa ni asubuhi na mapema. Huko angani jua nalo kwa mbali likiwa linachomoza, alionekana Mwajuma amelala kando kando ya barabara, huku akiwa hoi hajitambui, na mwili wake wote ukiwa umechafuka, na huku akionekana mwenye majeraha ya damu. Mahala alipokuwa amelala Mwajuma ndipo pale ambapo kulikokuwa kuna njia panda na vile vibao vya kuonyesha wapi Medi na wapi Nkonde. Vumbi na upepo ulikuwa ukipuliza, huku Mwajuma wa watu akiwa hajielewi kabisa. Na huko angani sasa jua lilizidi kupanda mawinguni kuongeza joto. Ghafla baada ya jua kuwa kali sana, yalionekana magari ya polisi yakiongozana, mengine yakitoka barabara iliyoelekea Nkonde na mengine yalikuwa yakitoka barabara iliyokuwa ikielekea Medi, na yote yalikwenda kukutana kwenye ile njia panda ya kuelekea mjini, kisha yakasimama ili kupeana taarifa. Wanadai hawakuweza kuona hiyo gari ya wanafunzi ikipita kwa tarehe hiyo, Alisikika askari anayefahamika kama Afande Ngowo akimjibu Inspector Kigoe aliyekuwa anashuka kwenye gari. Hata huku nako wanadai hivyo hivyo. Sasa atakuwa amekwenda wapi? Medi ipi hiyo? Ndio cha kushangaza sasa hapo. Na walimu wanadaiwa walikwenda Medi Historical Site. Kwenye ramani zetu na rekodi zinaonyesha hakuna historical site inayoitwa kwa jina hilo. Inspector Kigoe alijibu akiwa anaonekana kabisa amechoka usoni mwake. Kwamba ni maajabu ya dunia au? Sitaki kuamini hilo. Sasa kama huamini hilo, unataka kusema ni imani za kishirikina? Serikali haiamini hayo maswala. Alionekana Inspector Anna alijibu huku akiwa anatoka kwenye gari ya nyuma na mkononi akiwa anaandika mambo yake kwenye notebook yake. Hapa kuna kitu kimefichwa na mwalimu wa somo. Inspector Kigoe aliongea akiwa anamtazama Inspector Anna. Nawaza hivyo, lakini kwa nini vibali wawe navyo? Na ni nani aliyekuwa ana wagongea vibali vyote kama serikali yenyewe inakataa? Hawana historical site yenye jina kama hilo. Afande Anna aliongea. Madam Sukwa ana kesi ya kujibu. Kamanda Ngoo alidakia. Wakiwa wanajiandaa kurudi kwenye magari yao ili kusudi warudi mjini, mara ghafla Inspector Anna alifanikiwa kumwona Mwajuma amelala kando kando ya barabara huku akiwa amechoka sana. Hebu ngojeni kwanza, alisema Inspector Anna huku akimwendea alipolala Mwajuma. Askari wote walisogea na kweli walimkuta mwanafunzi kati ya wale wanafunzi wanaosadikiwa kusafiri kwenda huko Medi. Hakuwa anajitambua, ilibidi wambebe ili wamwishe hospitalini kwa ajili ya matibabu. Sasa taarifa zikaanza kusambaa kwenye vyombo vya habari ya kwamba amepatikana mwanafunzi mmoja na wengineo bado hawajulikani walipo. Zilikuwa ni habari za kushangaza sana, maana hakuna aliyetaka kuamini ya kwamba kuna watu wamepotea kirahisi rahisi tu tena kwenye gari. Mara 10 ingekuwa ndege kidogo watu wangeamini ya kwamba ndege ilikosa dira ikapotelea angani. Sasa kasheshe akawa nayo Madam Sukwa na mkuu wake wa shule, huku akiwa anasubiria Mwajuma apate fahamu ndipo atoe ushuhuda wa kitu gani kilichowakuta. Baada ya mwezi mzima ndipo Mwajuma anakuja kupata fahamu na mwili wake ukionekanika kuwa na alama za wale watu wa ile jamii ya yule mvulana aliyebahatika kumsaidia kwenye ile safari yao. Kibaya zaidi walichokuwa wanakitarajia kutoka kwa Mwajuma ikawa tofauti, maana hakuwa anazungumza na muda wote alikuwa anawatazama tu watu bila kuzungumza. Alikuwa anasikia lakini kujibu alishindwa. Ulimi ulikuwa mzito sana na muda wote akawa anatokwa na machozi. Na hiyo ilikuwa ikimtokea kila alipokuwa anawaona ndugu zake na mama yake. Askari walizidi kuchanganyikiwa, lakini kila siku Mwajuma alikuwa akiandika kwenye diary yake na hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kujua alichokuwa anaandika, maana alikuwa akiamka usiku sana na kuanza kuandika. Baada ya wiki mbili, Mwajuma na yeye alifariki na kila mmoja aliumia sana, na walioumia zaidi walikuwa Madam Sukwa sambamba na mkuu wa shule. Waliumia kwa sababu Mwajuma pekee ndiye aliyekuwa msaada kwao, lakini sasa ilishindikana kwa sababu hakuwa anaongea na hata huko kuandika hakutaka wengine wajue, na ndio maana alikuwa akiamka usiku wa manane na kuandika. Baada ya Mwajuma kuzikwa huko mahakamani nako Madam Sukwa na mkuu wake wa shule walihukumiwa mvua 10 jela na kufukuzwa kazi ya walimu. Hakika ilikuwa ni balaa kwao, na walitamani hata kaburi la Mwajuma lifukuliwe na wafanye vipimo tena. Walihisi labda Mwajuma hajafa, na waliamua tu kumzika akiwa hai ili wao wakanyie debe. Ila ukweli ni kwamba Mwajuma alifariki na hakuwahi hata siku moja kuzungumza, lakini aliacha maandishi kwenye diary yake ambayo kwa haraka haraka aliwahi kuiona hiyo diary, maana vitu vyake vyote alikuwa anaenda kuvifungia kwenye kabati. Baada ya Mwajuma kuzikwa, na kitu kisichokuwa cha kawaida alikuja kutokea kwenye ule mji wa wale watu ambao walifanya utaratibu wa kumrudisha kwenye maisha yake ya kawaida.
Kumbe walichokifanya wao ni kurudisha tu kivuli chake, ila mwili na nafsi ilibaki kwenye ule mji. Na walipomzika huko duniani, wakaenda kuchukua kivuli chake na kukipa nafsi ili aendelee kuishi huko. Hakuwa tena na mawazo ya kurudi duniani, na alikaa huko, na mwishowe aliolewa na yule mvulana na kuwa malkia wa huo mji. Na yote hiyo, yule mvulana alitokea kumpenda sana Mwajuma, na ndio maana hakutaka rudi duniani. Hayo ndiyo mambo aisee ya makaburi ya watu wa kale. Yaani ukienda huko wanakuambia kurudi duniani wewe usahau. Haijalishi umeshinda mapambano ama umeshindwa, ila swala kurudi kwenye maisha yako ya kawaida wanakuambia usahau. Na ndicho kilichoonekana kwa wanafunzi na walimu waliobahatika kwenda kwenye huo mji wa Medi Historical Site. Hata Mwajuma mwenyewe alionekana kubahatika kurudi duniani, lakini naye mwishowe amerudi duniani, lakini hakuishi sana, akafa na kurudi tena kwenye maisha ya watu wa kale, na akifanywa malkia kabisa. Yani mtu anatokea future kurudi past. Acha kabisa ndugu zangu. Na hapo ndipo tujifunze masuala ya kuamini baadhi ya ndoto na tuache ujuaji mwingi. Hivi kama wote wangemsikiliza Mwajuma, nani angekufa kizembe? Ama hata yeye mwenyewe Mwajuma angezisikiliza ndoto zake, kwani leo hii angeenda kuishi maisha ya kale? Au ndio tuseme ilikuwa imeshaandikwa ya kwamba lazima akamfungulia yule mvulana? Haya sasa, wakati sisi tunaendelea kukimbiza miaka na huu ni mwaka 2022, na yeye Mwajuma mwenzetu kaamua kurudi zama za kale. Sasa sijui ni zama zipi, zama za mawe za kale, zama za mawe za kati, zama za mawe za mwisho, ama zile zama za chuma. Mimi nawe hatujui, ila tumeona hapa Mwajuma karudi kuwa malkia zama za kale. Sasa sijui kama atafika zama hizi za sayansi na teknolojia, sijui. Baada ya miaka 5 kukatika, watu wakiwa wapo jela, ndipo mdogo wake wa mwisho wa msichana Mwajuma alipokwenda kufungua kabati lililokuwa limewekwa vitu vya dada yake. Na hiyo yote ni kwa sababu walikuwa wanataka kuhama kwenye hiyo nyumba baada ya bibi yao naye kufariki miaka 5 tangu afariki Mwajuma. Sasa alikuwa anataka kuvitoa na kuvipanga kwenye maboksi ili wapate kuhama navyo kwa urahisi. Hapo ndipo alipofanikiwa kuiona ile diary ya dada yake na kuanza kuisoma, na ndipo alipokuja kupata habari kamili juu ya ile safari ya dada yake jinsi ilivyokuwa. Haraka yule mdogo wake alikwenda kumpa mama yake ili naye apate kuisoma ili aone kilichomtokea binti yao. Baada ya mama Mwaju kusoma, ilimbidi sasa apeleke polisi ile diary, na polisi walipoipitia walijikuta wakitulia kwanza, maana ni mambo ambayo mtu huwezi kuamini kwa macho ya kawaida na huwezi kuthibitisha kwa macho. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa, lakini baadaye polisi iliwabidi sasa kufuatilia kila kitu kilichokuwa kimeandikwa kwenye ile diary. Na kweli baadhi ya vithibitisho alivyokuwa ameviweka Mwajuma na ile karatasi aliyoichana kwenye kitabu ambacho kilikuwa maktaba ile shule yao. Hawakutaka kupoteza muda, Inspekta Hana na mwenzake Kigoe wakasindikizwa na Ngoo walifika shuleni. Shule alikuwa anasoma Mwajuma. Shule alikuwa anasoma Mwajuma huko awali, na moja kwa moja wakaenda mpaka maktaba. Karibuni wakuu, alisikika mzee Bujiku akiwakaribisha maafande. Asante mzee. Inspekta Kigoe alitikia huku akiwa anatazama mazingira ya ile maktaba. Walikagua kwanza huku akiendelea kuzungumza mawili matatu na mzee Bujiku. Na mwishowe sasa wakakiulizia kile kitabu walichokuwa wameelekezwa na Mwajuma. Bila ajizi mzee Bujiku aliwapatia, na kweli wakaanza kukipitia, na kila alichokuwa amekiandika Mwajuma kwenye ile diary yake walikutana nacho kwenye kitabu. Na hata ile kurasa iliyochanwa walikuta mahali kwenye kile kitabu pamechanwa. Hivi kwa nini kesi nyingi za watu kupotea zinatokana na huu mji, na wakati kiuhalisia haupo kwenye ramani? Inspector Anna aliuliza akiwa anakitazama kile kitabu. Kuna haja kufanya uchunguzi zaidi kuhusiana na huu mji, Inspector Kigoe aliongea. Naweza kukibeba hiki kitabu kwa uchunguzi zaidi? Aliuliza Inspector Hana akimuuliza mzee Bujiku. Hakuna tatizo afande, mzee Bujiku alijibu. Tena alijibu bila wasiwasi. Basi bwana, waliamua kukibeba kile kitabu na Inspector Hana alikisoma huku akijiridhisha kwa kila alichokuwa anakiona kilikuwa kina maana kwake na kina maana kwenye ile kesi.
Na baada ya kufanya utafiti wa kina, mwishowe Madam Sukwa na mkuu wa shule waliachiwa, lakini hawakutakiwa kufundisha tena kwenye maisha yao yote. Bado polisi wakawa na kazi ya kutaka kujua huo mji wa Medi unapatikana wapi na kwa nini kwenye ramani huwa unaonekana muda mwingine kisha unapotea, na huwa hauonekani kwa kila mtu, bali kuna watu maalum wanaochaguliwa ndio wanaoweza wakauona huo mji kwenye hiyo ramani, na muda mwingine ulikuwa ukipotea. Sababu hiyo ndio ilofanya hata polisi wakose ushahidi wa kutosha kuhusiana na huo mji. Cha zaidi, walikuwa wakipokea kesi za watu kupotea bila kujua wanapotea potea vipi. Na ilikuwa kwa mara ya kwanza mtu kusadikiwa kwenda Medi kisha karudi, na alikuwa imetokea kwa Mwajuma tu, lakini kwa wengine haijawahi kutokea hata kidogo. Iliwabidi sasa polisi na serikali kuweka onyo kali kwa raia yeyote kutoa taarifa kama kuna jambo lolote linamtokea la kuonyesha kwamba huo mji unaonekana kwenye ramani ama anahitajika kwenda kwenye huo mji. Watu wote walikatazwa kufanya safari za kwenda maeneo hatarishi na zile sehemu za utalii bila usimamizi wa polisi sambamba na wahusika. Na iliwekwa sheria kali kutoa vibali vya watu wanaotaka kwenda kutalii kwenye hayo maeneo ya historical site. Maisha yakawa yako hivyo, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyesikika kwenda kutoa taarifa, ila watu kupotea ikawa kama kawaida. Na walipokuwa wanafanya uchunguzi, jambo likagundulika ni kwamba watu walikuwa wanakwenda sehemu ile ile ya Medi Historical Site. Na huu ndio mwisho wa hii simulizi iliyotungwa na mtunzi Amani H. Kigoe kutoka hapa Simulizi Mix.